HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN MEDIA kuja kushuhudia mechi za mwisho za makundi, na hii hapa ni kundi ambayo tayari watu wameshajiweka vizuri. Naanza haraka haraka na timu ambayo inavalia kijani, hii ni AFD Maendeleo, ambao mechi ya kwanza wamechuana na Diwani na Diwani akawatoa kwa bao 2-0, na mechi ya pili wakutana na Q1 Mtetezi wakatoka sare. Hawa ni wazee wa njano AFD, na hii hapa ni mechi yao ya tatu ambao wakifanya vizuri wanafuzu kwenda hatua ya 16 na wakifeli wanakuwa wanaiaga shindano. Na vile vile nende haraka haraka na Giraffe, mechi yao ya kwanza ilikuwa hapa kwa Young Boys ambao walichuana na zidi ya Q1 Mtetezi ambao wanavaa njano. Baada ya hapo akawa amepoteza mechi kwa bao 1-0 dhidi ya Q1, na mechi yao ya pili wakaja kudron na D1 moja, na hii hapa ni mechi ambayo tunakuja kushuhudia mechi ya tatu ya mwisho kuweza kujua nani ambaye atakayeendelea hatua ya 16 bora na nani ambaye atakayepoteza. Ya njano kama unavyoiona ni timu ya Giraffe na The Green, malikia hawa ni Maendeleo. Subiri tuweze kuona nani ambaye atakuwa mshindi, nani atakayeiaga shindano, nani ataendelea na safari. Na tayari na Q1 na T1 wanasakata zona ya 14 na mpaka sasa bado wapo 0-0, na wale wenyewe wana pointi 4 zote na wenyewe wanaongoza kundi. Tunasubiri tuweze kuona kule kwa ikitoka drone tunapata wa kwanza na wa pili kwa alphabet, na watafunga je atakuwa wa kwanza vile vile, na hapa atakayefungwa na bao nyingi anakuwa anaongoza kwenye group bana. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, mimi ni J4G kwenye mitambo, J4G pia kwenye mic. Asante kwa muda wako, tukae ndani ya dakika 90 tuweze kujua nani atakuwa bingwa kwa siku ya leo. Cheza vizuri kule, batiza mali katikati ya uwanja, njia za kupenya kaka Bubu, tukimbizane brother. Cheza na goalkeeper 0 huku bado AFD wamiliki wa mali. Cheza madhambi ni free kick. Kadi ya kwanza ya njano inaonekana ni kadi ya njano ambao wanapiga wachezaji wa Giraffe. Mwamuzi Pilato wa mchezo yupo vizuri, anajua kitu ambacho anachokifanya. Unaweza kujiuliza dakika za mwanzoni hivi watu wanakula kadi ni adhabu, anataka kuweza kuweka nidhamu kwenye timu.
Sunday hivyo hujacheza na mtu. Sunday. Sunday huko mvide hivyo.
Cheza vizuri, njia za kupenya nahodha na kisikizito butua mali imetoka nje. Ni faida kwa timu ya cheza vizuri katikati ya uwanja, mshike mshike, safirisha mali vizuri kule, kama umefika mtu ametambaa kule. The Green AFD wanakwenda kurusha haraka haraka, rusha haraka haraka, batiza mali ile, tafuta mtu nahodha huyu mlinda mlango amekataa, tikisa vizuri kwa kichwa, cheza vizuri, cheza madhambi, Foul. Ni free kick wanaipata Maendeleo. Subiri tuone itakuwaje.
Fanueli! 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 Pale refa haina hata kazi pale.
Wazee wa Green wamepata nafasi, pandisha vizuri. Goalkeeper body amesevu the bodyguard, mali imezama nje, ni kona ya kwanza. Offside. Alaini tu ameshasema kuwa amechangulia. Ni offside. Bodyguard anakwenda kuchukua kabumbu.
Fanueli, acha kuongea, unampokea refa.
Cheza vizuri mali katikati ya uwanja. Zungusha watu wanaodha. Cheza ndivyo sivyo. Njia za kupenya kule. Faida kwa The Green. Maendeleo. Ambatiza mtu Biams yule. Na kwenda kurusha haraka haraka Biams. Cheza vizuri kwa namba 9. Batiza mali ndefu sana kule, tikisa kwa kichwa vizuri. Lakini ameuoga mpira huyu namba 9 huyu. Cheza vizuri. Cheza kupenya na kwa ni ngumu. Cheza mahali faida kwa The Green. Cheza ndivyo sivyo, meza 0 kwa golikipa kule. Fika mahali imefika vizuri. Piga dada nzuri, toa pasi ya dhahabu. Rudisha kampa tena, patua mahali ile kapatua mtu na kuzama nje na kwa moja kwa moja ni goal kick. Mwamuzi anaambia brother, tuliza kabumbu. Ameanza nyuma kule. Okay, Biams. Biams safirisha mahali vizuri. Kampa tena inaonekana. Anakaanga mtu kule. Rudisha mali. Njia za kupenya. Pandisha mali. Cheza ndivyo sivyo Biams. Piga ndefu sana Biams kule, tafuta namba 9, mali imepita. Beki kisiki kidogo lakini bado kazi lipo kwao. Pandisha mali vizuri kule, hatari, cheza ndivyo sivyo, kanyaga nyoka. Mali bado naishi, karudisha vizuri kwa kisigino. Mali imefika. Safirisha mali, mali imezama nje.
Umetembea tu unaona mpira unapita hivi. Ulikuwa hapa mpira
Ni goal kick. Mali imetoka nje. Nafasi ambazo wamezipata nzuri, hii hapa nafasi ya kwanza ambayo wamepata. Zebodi amepanga vizuri. Pandisha vizuri kabumbu. Cheza ndivyo sivyo. Tayari miliki mali. Cheza daradana, cheza ndivyo sivyo. Asokolo amechezea madhambi. Tafsiri mwamuzi asema tuende, amecheza kabumbu. Ndivyo sivyo, amekwenda chini mchezaji. Oh, ni free kick.
Ambaye ameshindwa kutoa njano, ambaye anaenda kutoa ndani moja ya ovyo.
Ni free kick wanaipata timu ya Giraffe.
Namkata mchezaji nyuma sehemu ambapo anakuwa njano.
Inaweza kuwa free kick ya kwanza ya mchezo ambao wanaipata Giraffe hawa. Pandisha vizuri. Cheza kule, beki amekataa. Na kuzamisha mahali nje inakuwa ni kona. Kona ya pili na ni kona ya kwanza kwa timu ya Giraffe.
Wapi unaenda wapi?
Subiri tuone kona yao itakuwa na matunda gani.
Kipenga kinalia, pandisha vizuri, kona imecheza sana, mali imezama nje na kwa ni goal kick, faida kwa The Green.
Wapi? Mnaelekea wapi kwanza? Mnaenda Morisi. Unaongea nini wakati huku kuna ndio kunachezwa mpira? Wewe Morisi!
Cheza vizuri, safirisha mali, rudisha katikati, batiza kabumbu, njia za kupenya,
Morisi.
mali imeshazama nje.
Mpira unachezwa pale, wewe ungali unaongea kule.
Tafsiri ya mwamuzi,
Acha kuongea, fata kule kwenye mpira unakocheza.
cheza vizuri, Jiro zungusha mtu, njia za kupenya, Jiro toa kabumbu, kutana hakuna mtu, cheza vizuri, pandisha kabumbu katikati, The Green kampa tena onekana, cheza vizuri, weka kabumbu pizani, cheza ndivyo sivyo,
Jiru, cheza mpira bwana. Jiru, sio masuala ya kujipanga. Sukuma balo pale. Mshambuliaji unatumia tena anakuwa kujipanga nafasi kama zile. Unajipanga ya nini tena?
cheza vizuri Masokolo, cheza vizuri kabumbu,
Ameenda mwenzako.
Jiro pandisha vizuri kule kumtafuta, cheza ndandana, cheza madhambi, safirisha mali ile inakwenda hatari katika lango la Giraffe, pandisha mali vizuri ule, kusafirisha mali, kamba, goli, nyavu zimetikisika, hauwezi kuamini, ametikisa kidogo tu, mali imezama ndani ya nyavu. Dakika 10 za mchezo, 1-0. Hawaamini kinachotokea timu ya Giraffe. Ni kamba nzuri sana. Malikia wameshatikisa nyavu na kuweka kati tena timu ya Giraffe. Cheza katikati, toa dhahabu, poteza mali ile, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, safirisha vizuri kabumbu, piga chenga kamkaga mtu mekubali brother, rudisha nyuma huko, anza vizuri kumtafuta namba 13, rudisha faida kwao, meza 0 kwa huko. Oh, mali imefika, safirisha vizuri kumtafuta Biams, Biams rudisha nyuma mali, pandisha vizuri, safirisha vizuri mali, pandisha vizuri, pesa dhahabu, kuna kwa kuna mtu, cheza vizuri, pandisha mali, salama zimefika, pandisha vizuri chini kwa chini kule, cheza ndivyo sivyo, batiza mali imezama nje, ni goal kick. Bodyguard analaumu wachezaji walinzi. Nafasi nzuri wanakuwa wanazipata. Nafasi tatu hii hapa inahesabu. Nafasi ya kwanza walipoteza, nafasi ya pili wakifanyia haki, nafasi ya tatu hiyo wanaikosa. Kabumbu imeanza. Giraffe pandisha kabumbu vizuri, njia za kupenya kule, mali imezama nje. Tafsiri ya mwamuzi ni free kick, mpira wa kutengwa ule, wanaipata Giraffe. Dakika 14, cheza vizuri, pandisha mali, imerudi kati, kuna kuwa hakuna mtu. Maanza zile kwa golikipa, huku mlinzi huyu cheza vizuri, Rudisha mali, kabumbu inafika, safirisha mali imefika, piga mtu kakanga, mtu amemshika amekwenda chini. Kadi ya pili ya njano baada ya kuchezea mazambi, amekaangwa akakataa kukangika, akaamua kumvuta.
Maamuzi mbona jirafa mambo male manga sana wale.
Anaitwa na meza kuu, bado wanaongea.
Amuri, Amuri.
Mwamuzi amehesabu watu wa 9, ametia nguzo nahodha Hamuri nyuma ya kabumbu. Amuri pandisha mali kule, kuna kuwa kuna mtu James kautikisa, lakini nakuwa ifiki. Cheza ndivyo sivyo, kusafirisha mali vizuri kule, njia za kupenya za mali bado naishi. Cheza haraka haraka, toa pesi katikati, kampa tena inaonekana, safirisha vizuri kabumbu, geuza uwanja, cheza vizuri hadi safirisha mali, kipimo kimefika, cheza chini, karudisha, tafuta Biamsi kule.
Shiru anatembea sana Shiru.
Biamsi ameanza 0 na golikipa Biamsi again, cheza ndivyo sivyo, Biamsi again, pandisha mali ile. Ni free kick,
Shiru.
faida kwa The Green.
Sio na hama. Ona Shiru. Achia Jololo hiyo kazi ambayo unataka kuifanya wewe, mwachie Jololo.
Biamsi anakaa nyuma ya kabumbu kuweza kupiga free kick ile, piga ndefu, ameiacha mali imefika, lakini tayari kipenga kimeshalia kuwa ni offside. Anapiga kabumbu,
Shiru. Sitaki wewe, yaani wewe utulie jinsi ninavyokuelekeza mimi ndio unatakiwa kucheza.
mwamuzi anamwita kadi ya njano, kadi ya tatu, ukosefu wa nidhamu.
Kazi tu.
Kabumbu pigwa njano. Cheza kule katikati ya uwanja, yupo chini, poteza mali, faida kwa Giraffe. Toa pesa, unakuwa kuna mtu batiza mali kurudisha kule. James katikisa vizuri kutoa pesa ya dhahabu, kwenye mlango upo vizuri katikati ya uwanja, bado anapoteza mali, pandisha mali vizuri, cheza ndivyo sivyo, offside tayari ameshaotea, ameanza haraka haraka, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, cheza tikisa wa kichwa vizuri katikati ya uwanja, pandisha vizuri kule, tikisa kwa kichwa, pandisha mali, sia twende,
Turudi nyuma, turudi nyuma, tupokee mpira.
fuata mali,
Sogea pale.
bodi ni wa kwanza katika mali ile, pandisha mali katikati ya uwanja, faida kwa Giraffe na kabumbu, zungusha mtu, poteza mali, bado mali inaishi, cheza ndivyo sivyo, kampa tena inaonekana, kurudisha huko, Bado faida kwa The Green. The Green toa pesa. Safirisha mali kule, njia za kupenya na kwa ni ngumu. Katikati Giraffe kuzurungusha maji ile. Zungusha mali. Chapiga chadi amekwenda chini.
Ona mchele huko Manu.
Bendera wananchi wanapandisha, anasema kuwa mali ishaonja nje, lazima irushwe faida ya ni free kick kama utachi. Cheza haraka haraka za Green. Teza mali ile. Batiza mtu. Cheza ndivyo sivyo. Safirisha mali vizuri kule. Lakini ameshatoa mlinzi. Kisha nahodha. Cheza akampiga mtu kanzu na alikuja kwa haraka nahodha Moses. Kavishwa kanzu nyingine bro. Tumia akili usitumie nguvu. Safirisha vizuri. Cheza vizuri Moses. Aliyepoteza mali. Cheza ndivyo sivyo. Uche katikati ya uwanja. Unakuwa kuna mtu. Rudisha Sadik. Sadik kwake Moses. Moses nafasi ya kupita na mali ni yakanga mtu wa kwanza imekubali, toa pesa dhahabu. Kunakuwa kuna mtu bado mali naishi. Chapoteza mali, faida kwa The Green. Cheza vizuri. Safirisha kabumbu. Mali imefika. Njia za kupenya kule. Cheza mali ile. Cheza katikati. Amebua mali ile. Jaribu mali ile. Cheza vizuri. Mabadiliko. Anakwenda Monga, anaingia Moses. Baada ya mguu yule shoki kwa alivyoumia na kwenda nje. Monga amekwenda nje, anaingia Moses kipindi cha kwanza hichi. Pandisha vizuri. Mpira wa kwanza leo inakuwa ni ngumu, kama ikaangwa kule amekubali. Mali imefika. Cheza vizuri kabumbu. Katikati ya uwanja. Kampa tena. Kanga mtu, njia za kupenya. Rudisha mali. Pandisha vizuri. Cheza ndivyo sivyo. Cheza kwa kichwa. Pandisha mali ile. Imekataliwa. Ametikiswa. Amezama nje. Subiri tuone. Ameanguka chini na yupo nje. Anainuka. Morris yule. Amekaa tena chini. Ni Fanu yule kwa mradhi, sio? Ni Fanu.
Ni free kick wanaipata.
Hamna, licha kumpokea. Yeye ndo anatakiwa kutoka nje, kwani ataumilia ndani? Hakuna kauli mbaya ile kauli kipesi yeye wale wanatakiwa kupoteze muda.
Pandisha mali imegama nje. Bodyguard ipo golini. Nipanga vizuri. Pandisha mali ile. Cheza vizuri. Toa pesi imefika. Toa pesi. Morris amezungushwa. Pandisha mali imefika. Tikisa. Amekwenda chini. Kadi ya njano. Ni free kick wanaipata Giraffe. Wanapata free kick. Kipenga kinalia, pandisha vizuri mali. Tikisa. Poteza mali ile. Toa pesi. Tayari offside. Mali inaziwa nyuma huko. Pandisha boli. Mali imekataa. Katikati ya uwanja, mshike mshike. Pandisha mali ile. Golikipa anakuja kucheza kabumbu ile. Tayari ni 1-0. Giraffe wako nyuma. Cheza vizuri kule. Nahodha block. Safirisha mali. Jeza kupinya. Goal. Goli nzuri sana. Goli ya pili wanaipata AFD Maendeleo. The Green hawa. Goli nzuri sana ambayo linakuwa halina utata. Goli ambalo liko clear and exactly. The bodyguard haamini, haoni kinachoendelea, haelewi ni kipi. Goli ya pili. Nilijiuliza mbona hao watu walikuja mapema sana, saa 9 kamili washakuwepo uwanjani. Kumbe walikuwa wanajua wanachokifanya uwanjani. Maana hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G ambaye nakuletea matokeo ya live kutoka kwenye uwanja wa Young Boys. Ni 2-1 kipindi cha pili. Giraffe 0 AFD Maendeleo 2. Amerudisha kati tena, wanaambia waanze kabombo. Mali imeanza piga fence, imekubali ile babu mzazi, tafuta njia za kupenya, poteza mali anayo tena, cheza ndivyo sivyo, toa pesi ndefu sana kule, cheza kule, hatari, mali imefika, pandisha mali, hatari, cheza goli nzuri sana, goli ya tatu kipindi cha kwanza. Hawaamini Giraffe, ni kitu gani wamechezewa, ni kitu gani wametendewa? Goli ya tatu, hawaamini kinachoendelea, hawaamini. Bao tatu. Tunaweza kuona Barsaba hapa, zile ambazo alipigwa Barcelona Tutakuja kuziona hapa kwenye uwanja. Kipindi cha kwanza 3-0. Wanawaleta kati. Piga kabumbu tuendelee. Rusha katikati. Piga ndefu. Tuliza huko njia za kupenya, weka kabumbu mbele tuende. Nahodha mali imezama nje. Piga ndefu kule, kataa. Cheza ndivyo sivyo. Amur. Tafuta njia za kupenya, mali imezama nje. Inakuwa ni ya kurushwa faida kwa timu ya Giraffe ambao wapo nyuma kwa mistari mitatu. Mabadiliko, aliingia mchezaji nambari 3 tena ametoka, anaingia Oju. Cheza vizuri, njia za kupenya kule, mtu uko chini, ameutachi. Mwamuzi anasema ni free kick. Wanapata free kick timu ya Giraffe ambao wapo nyuma kwa misumari mitatu kipindi cha kwanza. Bana, mimi ni J4G ambaye anashika mic pia na kushutia moja kwa moja, ndio maana majina yatakuwa ni machache sana kwa sababu ya hali sio shwari. Baada ya kibendera line 1 kuhesabu miguu 9 na kuweka uzio, kipenga kinalia, Moses naoza, pandisha mali ile, cheza ndivyo sivyo, pandisha mali, ni goal kick, mali imezama nje. Mchezaji yupo chini na mwamuzi anakwenda kumtizama. Giraffe hawaamini kinachoendelea. Kocha msajiliwa huyu alikuwa ni kocha wa club, ndiye anatufanyia kazi Giraffe. Na maendeleo AFD Green, jezi ya kijani, hawa wanamhukumu kipindi cha kwanza misumari mitatu. Ameanza mali vizuri kule nyuma, njia za kupenya, pandisha mali vizuri, mali imezama nje, inakuwa faida kwa Giraffe. Tikisa kichwa, danadana, njia za kupenya, pandisha mali, tikisa kichwa kule, kuna mtu Rastaman ameshafika, tikisa mali, piga chenga, amekubali ni brother, safirisha mali, tamba na mali, naweka mbele, tukimbizane brother, imefika, piga chenga, imekubali, kurudisha pesi, imekubali, ni kona, inakwenda kupiga kona mchezaji huyu nambari 15. Dakika zimekatika, dakika zimekwisha na washaongeza dakika 3 za kufidia, dakika 4 zinaongezwa za kufidia kipindi cha kwanza. Pandisha vizuri, cheza kule, ametikiswa mtu, ni free kick. The bodyguard mali imeanza nyuma kwake huko, pandisha mali, tuliza wa kifua, ndivyo sivyo, Pandisha mali, safirisha kabumbu, inakuja kuonekana mali imekuwa ni maji ni mengi kuliko mali. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Ni kona wanaipata. Mchezaji yupo chini baada ya kuumizwa. Subiri tuone. Wanamtoa nje, maji imezidi unga baada ya kuonekana mguu unamsumbua. Anakwenda majeruhi huyu. Sidhani kama atarudi tena uwanjani. Hataweza kuendelea na orodha. Wanaitwa ndani. Subiri tuone kona ambao waipata Giraffe. Dakika za nyongezo za kufidia zilizopotea dakika 40 za mchezo hizi za kipindi cha kwanza. Pandisha mali vizuri kule, tikisa kichwa, cheza ndivyo sivyo, mali imepita. Anawai, mali imezama nje, narusha haraka haraka, cheza vizuri kabumbu ile, kunakuwa hakuna mtu. Cheza ndivyo sivyo, cheza mali, cheza cheza ndivyo sivyo, cheza na mali, weka kamuti mezani brother, safirisha vizuri, hatari, toa pesi, cheza vizuri, mwa goal kick, mali imezama nje, inaanza nyuma kule, cheza vizuri, fika huko, piga chenga, imekubali brother, kuzungusha mtu kama pela, cheza vizuri, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa The Green AFD Maendeleo. Cheza ndogo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika, matokeo ni 3-0, Giraffe 0 AFD 3. Na Pilato wa mchezo anaambia twende tukapumzike bana, tukutane kipindi cha pili tuangalie nani ambaye atakayepangua, atakayeongeza kwenye safari hii na nani atakwenda kuicheza hatua ya 16 baada ya kutoka kwenye makundi. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G255, tukutane kipindi cha pili chao. Mtazamaji wa HIGUAIN Media, kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kuja kushuhudia mechi ya kibabe, mechi ya hatua ya mwisho ya makundi ambayo itasainisha mtu kwenda kupambana kwenye nafasi ya 16 bora ambao watakaofuzu kutoka kwenye makundi na ambayo itasababisha mtu kufutika kwenye ligi hii hapa ya Wakimbizi Cup. Bwana, mimi ni J4G, nyuma ya kamera pia J4G ambaye anatia sauti kwa siku ya leo. Bwana, baki hapo hapo pate matukio yote. Kipindi cha kwanza kimekwenda ni 3-0 baada ya Giraffe kutandikwa misumari mitatu ya moto. Tunakuja kipindi cha pili, wenyeji wanaanza kujibutua Kati hapa uwanja. Subiri tuweze kushuhudia nani ambaye atakwenda kuongeza bao na nani ambaye atakwenda kutikisa na kusawazisha. Kipenga cha moto kinalia. Cheza vizuri. Cheza vizuri, angalia njia za kupenya kule. Bado The Green AFD Maendeleo, pandisha vizuri njia kule za kupenya, tafuta inakuwa ni ngumu kutana na visiki vile. Bado mali naishi, piga kichwa kule, danadana zinaonekana. Chezea foul Mazambi. Subiri tuone mwamuzi anasemaje. Ni free kick. Mchezaji yupo chini, mwamuzi anakwenda kumtizama. Subiri tuone kama itakuwa ni free kick. Alikuwa ni nahodha yule wa timu ya AFD Maendeleo. Ni free kick, faida kwa timu ya Maendeleo ambao wanaipata free kick ya kwanza dakika ya 46 za mchezo, kipindi cha pili hichi. Pandisha mali, butua mali ile tari, mali imezama nje. Bodyguard ameshindikiza tu.
Unaenda mbali Mati, rudi nyuma kidogo.
Bodyguard anaangalia anza na nani. Rudisha mali huku inafika. Butua mali, mali imezama nje. Anakwenda Biams kurusha mali. Rusha haraka haraka, piga kisigino kidogo. Cheza ndivyo sivyo. Pandisha vizuri kule katikati ya uwanja. Cheza kichwa kizuri. Bado mali naishi. Zungusha kabumbu kule. Safirisha mali. Butua mali hatari kule, bodyguard. Cheza ndivyo sivyo. Nafasi nzuri amepata, lakini ni save ya kwanza bodyguard anaonesha. Anakwenda kulaumu, wenyewe hawaamini. Bodyguard anafokea walinzi. Ni bodyguard huyu mlinzi wa Giraffe. Tulimshuhudia tena kwenye mechi ya hapa juzi kati, alikuwa akichezea Ashtra Walabata. Ameruhusu mikwaju miwili. Tena ndivyo sivyo, mali imezama nje. Mali ya kurusha, James anakwenda haraka haraka. Cheza vizuri kule, poteza mali. Ali njia za kupenya, kutoa mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa AFD. Anaitwa na mwamuzi. James ameanza nyuma huko. Cheza ndivyo sivyo. Poteza mali, safirisha mali katika uwanja kule. Mali imefika. Nani wa kucheza kabumbu hakuna, Mshamku yupo tayari, mlinzi. Kaanza golikipa. Golikipa akapusha uwanja. Cheza vizuri. Rusha katikati. Kutua mali ndefu kule. Mali imefika. Faida kwenye the green hawa. Njia za kupenya, ingiza mali katikati, safirisha mali vizuri. Kutua mali mbele, tuende brother. Zungusha vizuri. Anaangalia anze na nani. Bado mali inacheza kisigino kizuri. Imeanza nyuma, mali imetoka. Kabumbu ni ya kurushwa, faida kwa timu ya cheza vizuri. Tua mali ndefu ile, njia za kupenya. Daradana cheza mali. Amechezewa madhambi, mchezaji yupo chini, mwamuzi wa kati anasema kuwa ni faida kwa timu ya Giraffe. Ni free kick amepata. Database hazisomi kwa sababu mkono unashika kamera pia mkono unashika mic, inakuwa ni vigumu sana. Safirisha vizuri kabumbu, cheza kwa kichwa, faida kwa The Green. Mtetezi huyu hapa AFD Maendeleo.
Watu wanajiuliza kabumu ambayo Giraffe imecheza na D1 ipo wapi? Ikaja ikacheza na Q1 ipo wapi? Leo wanakuja kubutua, hawaamini kinachoendelea. Kabumbu ya kurushwa, cheza vile, cheza kile, mali inakwenda, tikisa vizuri kwa kichwa, njia za kupenya inakuwa ni ngumu, batiza mali, cheza vizuri, toa pesi ya dhahabu, Atuga, safirisha mali, tamba na mali katika uwanja, poteza, cheza ndivyo sivyo, toa pesi ya dhahabu, mali inafika tayari, mali imezama nje, hatari, mali imepanda, kazama nayo nje, cheza vizuri, ameanza haraka haraka, tandika vizuri, kisha mali katikati, faida kwa AFD Maendeleo, toa pesi, piga ndefu kumtafuta Biams, cheza huko, tafuta njia za kupenya kule, butua mali, mali imezama nje. Mabadiliko, anakwenda nje mchezaji huyu namba 20, anaingia Mozali, huyu nambari 13. Subiri tuone Mozali atachezaje. Rusha haraka haraka, pandisha mali, cheza vizuri kule, pandisha kule, Biams kumbatiza mtu mali. Mwamuzi anasema tuendelee na kabumbu. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, amerusha haraka haraka, njia za kupenya. Tafsiri ya mwamuzi anasema mchezo madhambi, yuko chini mchezaji. Sijui tuone mwamuzi anasemaje. Matuga kocha anawapa tabu sana wachezaji. Kocha anatoa somo kwa wanafunzi, anambia tulia, anamwambia mpira ule ni wa kutumia akili. Sasa kurusha, cheza mali, tikisa kwa kichwa vizuri, njia za kupenya katikati, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri, cha kumfika mtu kanzu imekataa, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, cheza kanza zero kwa kipa huku, mali imefika, pandisha mali katikati. Faida bado ni kwa AFD Maendeleo, wanaokabumbu kutua mbele, tukimbizane brother, ameenda chini mchezaji. Mwamuzi amepiga kipenga, anasema kuwa amechezewa madhambi.
Watoe kwanza.
Mabadiliko tena yanafanyika.
Free kick inapandishwa kule, hatari, cheza ndivyo sivyo, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Mtu wa mali cheza ndefu kule, pandisha mali vizuri, ianze zero kwa golikipa. Golikipa anaangalia anasema nani, toa mali, cheza ndivyo sivyo, cheza mali ndefu sana, cheza kule, lakini tayari ishakuwa ni offside. Pandisha vizuri mali, cheza ndivyo sivyo, Jamson Shafi pandisha katikati kule, Mwanga Upendo poteza mali, bado wanayo, cheza ndivyo sivyo, rudisha mali, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, Zali cheza vizuri, pasi ya dhahabu, ingizo jipya hili, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, faida kwao, pandisha mali vizuri, weka tukimizani, bila njia za kupenya. Mabadiliko. Dakika 90 zimekatika, matokeo ni 3-0. Giraffe wanaiaga shindano, wanaiaga ligi ya Wazalendo Cup, na tayari tunaiona AFD Maendeleo wakienda kuchuana kwenye hatua ya 16 bora. Bwana, hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4J bali kuletea matangazo moja kwa moja kutoka hapa hapo kwenye uwanja wa Young Boys. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.